Zara, yani mimi najua kabisa ni wewe, yani najua kabisa ni wewe. Hivi Zara, utajirekebisha hizo tabia zako lini? Maana mimi najua lazima utakuwa ni wewe uliofanya kule jikoni vile vitu. Hivi ufikirii tumetoka huko kijijini kuja kufanya kazi, toka tumefika hapa mishahara mingapi tumepokea na mishahara mingapi tumekatwa kwa sababu ya hivi vimakosa vidogo vidogo, basi madam akanakasirika hela hatupati. Hivi ufikirii unavyoendelea kufanya hayo mambo ya ajabu ajabu? Jirekebishe tabia yako.
Wewe itaendelea hivyo hivyo. Sio tabia gani? Wewe unajua una tabia gani? Au unajifanya takatifu sana kwa hapa kwa madam?
Lakini angalia, mimi nakushauri kama ndugu yangu tuliotoka sehemu moja mpaka tumefika hapa. Kwa hiyo unapokosea kitu mimi lazima nikwambie.
Sijui nimtegemee, sijui madam, sijui ni nini. Kuna mchongo wangu kibao uko nafanya, ndio maana saa zingine naondoka sikuaji na kuachia mikazi unafanya hapo ndani.
Lakini shauri yako, angalia unakoelekea, usije ukaja kujutia baadaye. Na ujue haya ni maisha, huwa hayaendeshwi hivyo wewe unavyotaka. Shauri yako.
Mhm.
Chunga,
Mm.
unajua mimi nakupenda sana mpenzi wangu.
Mimi
Eh, yani nimepita kwa wanaume kibao, lakini kwako naisa ndo nimefika. Yaani ninachokipenda, chochote ninachokwambia unikatalie.
mm.
Nikikwambia leo mpenzi wangu hamna kutoka ende sehemu yoyote, ubaki ndani, na kweli unabaki.
Sawa, mi unajua mi nimejua nini unataka kutoka kwangu. Nadhani dhamira yako ilikuwa ni kupata penzi la kweli, mahaba yale ya ndani kabisa. Maana umezunguka, wengine walikuwa nakugusagusa, ila mimi sinajua nafika kumoyo. Ah, unajua kukupenda na kupenda, ila tatizo lako moja tu, umenifunga, yaani umefunga njia zangu, na unajua mimi mzee wa michongo.
Mm.
Nitoke nipige madeni yangu, sio kama mapigo yangu mimi na mimi na mapigo yangu. Sasa unaponifunga nashindwa kufanya vitu vyangu, yaani hapo ndo tatizo linapoanzia.
Chunga, kwani huko unakwenda katika madili yako unalipwa shilingi ngapi?
Mm. Mimi na njia zangu, kuna mapigo yangu mimi nikiyapiga sikosi mbili tatu. Sasa wewe sasa unajua umefunga kila kitu, njia zote.
Kwa hiyo unamaanisha unalipa milioni 2 au 3?
Eh.
Sasa sikia, mimi hapa mpenzi wangu nitakugea milioni 5.
Mm. Unazungumzia milioni 5.
Ndio.
Ah, sasa mimi naona hapa kama tunachekeshana vile, unajua yani sasa na unajitekenya alafu nacheka mwenyewe. Sasa hizo milioni 5 nikipata sina humo, maana mtoaji ni wewe na mlaji ni wewe. Sasa hapa nini kinachofanyika? Yaani raha ya mchongo kama huo piga, alafu ufanye mambo yako nje, zote zinarudi ndani. Ndio tunacheza michezo gani?
Sikia nikwambie mpenzi wangu, kwa mimi nakupenda na nakujali na nakuthamini.
Mm. Mm.
Hiyo milioni 5 nakupa tu ya kwako. Kula utaendelea kula humu ndani na kila kitu unachokitaka mimi nitakupa.
Mwanamke njia zote umekaba. Sawa, wanasema ukipenda boge penda na ua lake, na wahenga walifika mbali wakasema maji ukiyafulia nguo sharti uyaoge.
Sharti uyaoge. Kwa hiyo unamaanisha umenikubalia, si ndio?
Nitafanyaje sasa? Na mzogo umeshafia kwako, nimalize tu mama.
Ndio maana kwamba mimi nakupendea hapo tu mpenzi wangu.
Mm.
Penda.
Bana.
Ndugu yangu kitu maji sana.
Nilikwambia ukifika kwa bibi nani ule muuza nazi, pandisha nayo yule, una njia utaikuta, pita kushoto.
Amna. Eh.
Wewe umekula kulia tena.
Ah, labda mimi nadhani kwamba hatujaelewana mimi na wewe, kwa sababu nimefika mpaka pale nikakaa nikafikiria hivi ni huku ama ni huku, lakini sasa nikisikiliza maelekezo yako ulionipa na ile njia nikiiangalia haifanani kwa vizuri hapo, nikasema nikienda huku nitapotea, ngoja nipite njia, ndo nikapita ule upande wa kulia. Eh, eh, eh.
Nilishajifunza kitu kimoja. Wewe kwenye mambo ya simu mgumu sana kuelewa.
Amna.
Leta maneno.
Sasa bwana Musa, mi bwana sikuja hapa na ukaaji yani, sikuja na mambo mengi. Kwanza kuhusiana na ile issue yetu ile ipo, manake wale mabosi wale waheshimiwa, watu wenye hela zao wanakuja na lengo la kuja huku kutokana na ile issue ndo kuja kuifuata wao, si ile gari
Ah, unazungumzia Haria.
ile hali ya ile yani ipo.
Mi yani ingekuwa swala hilo mbona ilikuwa jepesi sana.
Mm.
Ya, nielekeza tu kwenye simu bwana, washikaji wanakuja. Wewe ulichokosea, wewe umeniambia tu mimi nakuja nataka nije kwako. Wewe ungeniambia mpango mzima, wala usingesumbuka kuja huko.
Mm. Mm. Acha bwana.
Mipango yote nilimwachia bwana Bugi. Kwa sababu hata gari lenyewe lipo kwa Bugi.
Ah, ipo kule.
Na huyo ratiba zote za hao watu wa mkoani kuja Bugi nafahamu. Sasa mimi nadhani kikao hiki tutafanyia kwa Bugi. Kila kitu kitaisha. Ya, hakuna tatizo.
Kwa hiyo bwana Bugi anaelewa kila kitu.
Kila kitu nafahamu.
Sawa. Lakini jambo jingine ndugu yangu, unajua mimi lazima nikwambie tu ukweli. Mbona siku hizi umekuwa mzito mzito yale maeneo yetu pale kutokea? Hivi sababu kubwa ni nini?
Ah, ndugu yangu kuna vitu vimetokea hapa kati. Unajua tena utu uzima eh. Alafu achana na tutaongea tukiwa kule, mimi sitaki kila kitu hapa kiende. Au sio? Wewe tukifika kule tutaongea.
Sasa hii issue kwani tunakula watu wangapi?
Ah, mbona liko wazi? Mimi nakula M zangu tatu. Wewe utakula mbili na Bugi atakula mbili.
Ah, mimi nakuwaje nakula mbili wakati mimi nafanya kazi bwana Bugi sikakaa tu pale.
Kumbuka kwamba huu mchongo wa watu watatu. Na hii ratiba ni ya kwangu.
Ndiyo sawa.
Sasa mbona inafahamika kila mtu mwenye dili lake, percent inakuwa juu kidogo.
Haya bwana, utafanyaje? Si umeamua kuwa hivyo bwana?
Mimi nakujua wewe, tatizo lako litakuleta tamaa sasa.
Ah, tamaa vipi babu? Mimi nahangaika.
Ah, kuhangaika sawa, lakini sasa mimi si ndo mwenye mchongo wangu. Mbona kwenye michongo yenu tunaachiana? Au sio?
Kama vipi pasupasu hapo?
Ah, hapana.
Hmm?
Wewe hapana. Wewe fanya kitu kimoja, subiria hapo chakula hapo. Wewe tuamrisha amrisha hapo. Si kama jamaa watakuwa tayari.
Ah, mimi bwana hata sijisikii kula kwanza.
Kwa nini?
Mimi nimeshiba.
He. Kwa hiyo nalikuwa kuzangusha kwa klabu, si ndio? Nakuulizeni. Angalieni kwanza, nani palivyokuwa pachafu, michanga kibao. Nyinyi hamna kazi ya kufanya, mnawasha TV saa hizi, redio mnafungua mpaka mwisho. Mnajua shilingi ngapi zile? Mnajua shilingi ngapi? Kwani vipi vitu kama vile? Nakuulizeni kwanu vipo? Alafu isitoshe, Hivi nyinyi mnajua mimi nina shilingi ngapi? Eh? Nakuulizeni. Sasa sikieni. Mwisho wa mwezi huu sitompa mtu hela yake. Hela yote nahakikisha na nanunua umeme. Sawa? Tumeelewana? Naomba mpotee. Poteni! Viangalie kwa visura vyao. Ha?
Shoga yangu, siku zote hizo uko wapi? Umepotelea wapi?
Si unajua pale nyumbani kwetu. Yule mama mwenye nyumba yetu, yule bosi wetu, hataki kabisa utoke mle ndani, ni mkali. Yaani sisi ndo kama vile tumewekwa mle ndani sisi wafungwa. Kwa hiyo hatutoki nje wala hatuendi wapi.
Shoga yangu, una damu ya kizee wewe. Na ulivyo mrembo hivyo ungekuwa unapata matunzo. Unakuja pale Feti Saluni mimi kuremba huo uso. Mbona mtani angekushangaa?
Shoga, unafikiri sipendi? Napenda sana lakini yule mama mkali, hataki utoke nje ya nyumba yake. Sema yule mwenzangu huwa anatoka siku moja moja. Japo anatoka mimi hata simuonage, anatoka nashangaa tu mtu huyo anarudi, anapotoka simuoni.
Hapo ndio umeongea. Yaani yule mwenzio damu yake sio poa, yule ana damu ya kijana mtaani huko. Ana show za kibabe. Yule binti namuelewa mpaka namuelewa tena. Ila wewe, mwenzangu yani wewe kama broiler.
Sasa tukitoka wote ile nyumba itakaa na nani? Vitu vyetu viibiwe, tutalipa nini? Na sisi tumetoka huko kuja kufanya kazi, lakini sio kuzurura, na yule mama hapendi kuzurura. Itabidi tu tutie masharti anayotupatia.
Na wewe utoke, kwani yeye jini huyo anatoka na ungo?
Aya, lakini mimi natulia kwa sababu kuna kitu ambacho nakitafuta. Kwa hiyo siwezi kuzurura wala kutoka nje. Itabidi nimsikilize anachosema.
Kazi. Haya, watu na kazi zenu mjini.
Ngoja niende, maana hapa nimeagizwa, ngoja tu niwahi, maana kitu chenyewe nimekikosa, yule mama nikichelewa tena usiniambie.
Haya kuku, nenda bandani.
Zara. Njoo. Kula. Zara. Kula. Unajua ni Zara. Nimekaa nimefikiria. Naona kama mimi na wewe damu zetu ndio zinaendana.
Madam, mbona niulize hivyo? Hamna chochote kile kinachoendelea.
Kwa hiyo unamaanisha hakuna kitu chochote kinachoendelea kati ya Zuhura na shemeji, si ndio? Mbona uongee?
Yaani sasa hivi madam, Zuhura nisikilizi. Amekuwa mchafu, nyumba yenyewe chafu, alafu huko mtaani amekuwa sasa hivi na wanaume wengi.
Kuhusu swala la uchafu nimeliona, ndio maana nikawa na mashaka nikakuuliza, ama chochote kitu chochote kinachoendelea kati ya Zuhura na shemeji yako. Kwa hiyo huko mtaani anasumbua, si ndio?
Ndiyo, mtaani ndo anasumbua.
Sasa sikiliza, nataka sasa hivi tuwe marafiki mimi na wewe. Nikinunua nguo aina yoyote iwe ikijua chochote, na wewe nakununulia, ila nataka uniambie mambo ya Zuhura, hata mambo ya shemeji yako, sawa?
Sawa, nitakwambia madam.
Haya, kula.
Usiogope kula.